Konene
Iko Nini,
episode 66, and wacha tugote wase kadhaa, eh?
we are back. Yeah. Kuna jamaa hapa anaitwa Dennis Mavingo Nyaga na kuna Victor Luanga. Victor Luanga yeye alitingisha sometimes back, maybe like two episodes back. Alafu huyu Dennis Mavingo ndio naona yake sahi sahi.
Oh, ni wase wa till number, eh?
Wa till number, yeah.
Kama kawaida ukitaka kusupport Iko Nini, tunajua kuna till number.
Yeah.
Unaweza baki umeturushia kakitu hapo.
Umeturushia kakitu eh.
Pia ukitaka kusponsor segment, unaweza sponsor segment. Kuna segment moja leo imekuwa sponsored na tutakuwa tukibonga juu ya mshuto. So kuna segment ya mshuto imekuwa sponsored. Yani umse ali insist ukiongea juu ya mshuto mniambie.
Na tayari tulishaongea juu ya mshuto kwa hii nini.
Yeah, alisema inaka anataka tubonge moja ya mshuto. Lakini sasa tukibonga juu ya mshuto lakini in another form, ni kuna umse anaitwa Magix Enga.
Magix Enga producer.
Producer extraordinaire.
Oh,
So ametokea this week akasema kuwa aliingia Illuminati last year I think. Alafu after kuingia Illuminati akaweza kununua gari yake. So here it was where it gets interesting. So Kenya kumekuwa na a lot of niggas who've been joining Illuminati.
Wa Illuminati, yeah.
And the bad thing about it is they are not creative.
Yeah.
Like ile script au tumia inakuwaga weak kabisa.
Yeah.
Wacha tuanze na script ya Magix Enga. So Magix Enga anasema ati alimit dem fulani mlami, walimit for lunch. Udem akamuuliza, wewe ni producer mkali sana, kwa nini hujafika ile level unafaa kufika? Ukijoin Illuminati tutakufikisha hiyo level. As a matter of fact, wacha tudungie nani DJ Khaled. Na hapa ndio naanza kukasirika. Alafu unajua raia with a straight face kwa kamera ikiadjust mask because inajua iko full of shit. Inasema vile like people think this is a joke. Eh? Ati I'm cloud chasing. Motherfucker, you're cloud chasing. Shut the fuck up. Hakuna Illuminati ulijoin. No one consulted you. No one wants you to join Illuminati. Illuminati does not want you. So anaanza kuniudhi.
We, na sio jina nimesikiaga sana sana, niko popular kiasi huyo Magix Enga.
Nani? Magix Enga. Yeah, iko popular.
Ni ngoma kaa gani okay, wale watu wanajua tu hit kwa comments cause I think he's a top producer.
Yeah, he's like a top producer hapa Kenya. Yeah, but he didn't join Illuminati.
So yeah,
No one he knows can connect him to DJ Khaled. Nigga, shut the fuck up. As in, I understand we are yeah.
with the best music.
Alafu unajua hii kitu nikatia na hii kama up na fake stories, alafu ku name drop ni we in the era of the internet.
Into, yeah.
All someone is going to do is tag DJ Khaled, alafu DJ Khaled ako like what the fuck, alafu akideny Khaled akideny utasikia hii ninja iko like unafikiri Illuminati atakubali ni Illuminati.
Yeah.
Sinajuanga hizo zile za mganga ajigangi.
Oh shit. Mganga ajigangi.
Yeah, cause mtu anafaa kunini niga, unajua ni watu wangapi kwa hii world wanataka kujuana na DJ Khaled? That's number one. Number two, kama akina DJ Khaled wanataka a producer in Africa kujoin Illuminati, watatafuta producer wa Diamond, watafute producer wa Wizkid ama Burna Boy, ama watatafuta Magix Enga.
Yeah.
And I say this as someone who respects, I respect the nigga for what he's doing for the Kenyan industry.
Yeah.
But if they're looking for real African motherfuckers, ile ninja iliandika essence ile.
Yeah.
Hiyo ni ya Illuminati kwanza. Hiyo ni inadungiwa ikisema Z. Next wanadungia mse wa Yope. Wakitoka hapo wanaenda producer wa CK ile Love Nwantiti.
Yeah.
Wakishatoka watu wote.
Ndio wakukujie.
Hiyo list iko na Magix Enga pia ndio iko na Zack na mimi. Hiyo ni ile like hey.
Juu nimengojeanga. Mazee mwaf.
Yeah.
Kama kuna mtu amengoja kuitwa na Illuminati ni mimi.
Illuminati, yeah.
Watu wanakafunga hapa nje na Illuminati.
Si ndio?
Alafu mimi niko hapa na record podcast twice a week.
Si ndio? Si ndio jo?
Easy.
Alafu hizi raia zinacheza. Hii podcast si tukiitwa Illuminati haitakuwa secret. Tuuliza Illuminati, can we advertise you? Tunaweza kuwa like this podcast is brought to you by the Illuminati. Alafu unaona tukicount down tuko yeah. Tumeshika samani hapa.
Tuweke kibando hapo hivi.
Alafu tumeweka kando ya KRA, KRA ijali.
Ya KRA.
In fact hata tumekaa na msee wa KRA hapo tunampatia zake. Eh?
The next thing unaona mpaka KRA iko like, hey, let's join Illuminati. KRA itakuwa ikirecruit Kenyans to join. Watu wanacheza ni. Yeah, alafu sasa kitu inanikatia na hizi ninja ni haziko creative, because just before that, like earlier this year ama last year, ilikuwa ni Cannibal.
Oh shit. Mm. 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 Oh yeah.
So Cannibal alipatiwa deal na Illuminati.
Mm.
Hii ninja Magix Enga haijatuambia alipatiwa pesa ngapi, but Cannibal alipatiwa deal na Illuminati.
Mm. Mm.
Unajua ilikuwa deal ya pesa ngapi?
Mm. Mm.
100 million shillings. That's $1 million. Alafu, do you know what Cannibal needed to do?
Yeah.
Eat dead men flesh. And this is where I say, hizi vitu ni like it's a bad movie script.
Mm.
So kuna mse wa Illuminati alikaa pahali akasema, let me recruit that Kenyan cannibal and make him a cannibal.
Mm.
Bad movie script. As in, let's get creative, Joe. Unajua like
Zi, unajua hizi vitu zinaweza sortiwa in a very few. Makara wa Kenya maze, mnafanya nini? Hizi story zote. Just arrest this nigga. Ask him the dead people he was eating, where they came from.
Yeah. Yes.
Simple as that.
Summon him, summon him. Yani makara wa Kenya wamesummon wase, walisummon King Kaka, si ndio?
Yeah. Yeah.
After wajinga nyinyi wamekuwa kisummon Boni hapa every left, right and center.
Yeah. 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 Yeah.
Summon ase wa Illuminati.
Some of these niggas, yeah.
Ukisema tu uone kuwa nakula watu, unasamoniwa.
Unaitwa. Unaambiwa kuna wasee kadhaa wameenda missing.
Alafu inarekodiwa. Utaona vile raya zina, oh, ilikuwa natafuta tu kutrend. Nilikuwa nataka kutrend. Hakuna Illuminati ilikuita.
Oh, these niggas. Oh my God.
Yeah.
Okay, sawa.
Inakatia sana. But huo producer tumekwambia kuna list refu ya maproducer Africa.
Yeah, maproducer Africa, wale.
Because hii mwaka jo Africa ija fuck around.
Mm.
Ikikame to like 2021, 2022, that's number one.
Mm.
Africa ija fuck around. So alafu pia when we think about very big producers hapa Kenya, kawe ni mso Illuminati, utaruka Musyoka uende Magic.
Mm. Mm. Mm.
Musyoka ndiye atakuwa hapo kwa list, ogopa Clemo.
Clemo.
Yani kuna raya lazima zikatae kwanza ndio tuende kwa huyu mse. Alafu tukikamata new school, mimi nitaendea Vince on the beat kabla.
Yeah.
Unacheki. So Buda, tuache ujinga. Hakuna Illuminati walikuita, watu watakaa hapa. Alafu nini kitu inanikatia ni like this new media, wase wa internet wanapatia this bullshit a lot of airtime.
Mm. Yeah. Mm.
Najua.
Yeah.
Kwa sisi tumepatia ndio tukucheke. Wewe ndio waambie Illuminati wako tumekucheka. Alafu pia na kama Illuminati wako tumewambia tu live kujeni.
Tumekucheka, watu kujie. Si tunaweza advertise.
Si tuta advertise, tuta recruit, na tukirecruit tutakuwa tukiweka pesa ya KRA pale 30%. KRA pia itasaidia kulipa ushuru, kujitegemea. Alafu mpaka tuongeza kuingia Illuminati kujitegemea. KRA pia atasema hivyo.
Oh shit.
Watu wacheza ovyo jo. As long as iko nini iko, fikiria kile unasema kabla.
Saizi by the way watu itabidi wajipange. Anza kufikiria kitu unasema because si tutakumulika. Hatutaki ujinga.
Si ndio jo.
Kwanza hii mwaka sitaki ujinga.
Because unakumbuka pia nini vile tumesema in the era of the internet especially, don't drop names. Unakumbuka kuna day moja tunamrespect kabisa, STL.
Mm. STL, yeah.
Na kwa ile time STL alisema like back in the days akiwa an upcoming rapper alibattle Exhibit.
Mm. Mm.
Alafu Exhibit kilikuwa like what?
Ooh.
What? I don't know you. Unacheki. Na alafu kwangu ilikuwa like STL haneed kusema hivyo.
Mm.
Udem ni mkali.
Yeah.
Alafu yuko like kwa ma soundtracks kibao.
Yeah.
Does not need to drop names or whatever. But at least lie yake ilikuwa better than this Illuminati shit.
Names, yeah. Mm. Yeah, this Illuminati shit is like in
Yeah, but DCI tafadhali, watu wanakula maiti hapa nje na nyinyi mnalala.
wale na nyie mnalala na watu wamekuwa wakienda missing.
Yeah.
Hatujui wana
Alafu Illuminati siende tu Papua New Guinea kule raya zinadishi.
zinadishi watu, mbona wanakuja huku kusumbua watu?
Yeah. Kutafuta raya inaitwa cannibal or make cannibal. Like, no, get out of here. Alafu still nini tukibonga na King Kaka, kuna history ili come up ile nilimention ati land inaweza depreciate.
Mm. Mm-hmm.
Alafu in the process msee akasema, first of all akasema crypto is gambling.
Mm.
Alafu apart from crypto kunini kuwa gambling, hakuna vile real estate inaweza, okay, land inaweza depreciate.
Mm. Mm.
So nikafeel ni kama tuna need kuangalia country ka Japan ile tu kupati, because tukisema hiyo kitu tulisema First world countries, because Japan is a first world country, sindio?
Mm. Yeah.
So tunasemaga like a lot of stuff about the finance world we can learn from first world country.
Mm. Mm.
For example, the market crash ya US, the house market, whatever, yeah, vile ili crash.
Yeah, 2008. Mm. Mm.
So ikikam to Japan, inajulikana wasa wamesikiza, I think tushai mention kwa Iko Nini, Japan watu hawaondoani, sindio?
Yeah. Yeah.
So watu wazaani.
Mm.
Inasemekana by 2014 over 38% ya Japan ilikuwa over 60 by 2014.
Mm. Mm. Mm.
Alafu ulicheki ile documentary ya BBC, ile raya Japanese zina marry to robot?
Mm. Oh, yeah.
Unacheki, alafu hata si robot, hata nini, like a real robot. Ngewari kale two lines tu. Konnichiwa, kanasema konnichiwa ama konnichiwa ni sinio ni hai.
Yeah, konnichiwa.
Tunacheki yani. So hizo raya ziondoani. So in the process, watu wazaani Japan.
Yeah. Mm. Mm.
Japani zile njonga homogeneous countries.
Country, yeah.
So 99% of the people who live in Japan, Japanese.
Population ni ya Japanese.
So sisi mastranger hatupendwi.
Mm.
Akina Naomi Osaka ni very rare, so unajua.
Mm.
So in the process, the fact that watu wazaani, kuna cities kama Wakayama, Tokushima, Kagoshima na Kochi.
Mm. Mm. Mm.
Hizi ziko na home vacancy rates of more than 18%.
Mm. Mm. Mm.
Hao ziko empty ni more than 18%.
Mm.
Hizi hao unafikiria ukitaka kuzibuy a fully built house, unajua ni ngapi?
Mm. Mm.
$500. Hao like 3 bedroom 50K.
550K.
Yaani kile Japan inafaa si kurent.
Kubuy, si kurent, kubuy.
Japan tu waseme niggas, waone vile tutaenda airport si wote. Haya, niko na 50K jo, hata niko ready kutoa 100 jo, like hey, chukua jo, nakuja kuishi. So inakuonyesha real estate inaweza nini, inaweza depreciate, na inakuonyesha vile sex ni important, because as soon as the Japanese stopped screwing market, yani kuscrew ni important.
Mm. Mm. Mm, yeah. Ni muhimu sana.
Yeah, kwa sababu ukisikiza tu preacher anakuanga nene nene, faa kuambia real estate nafaa kwenda juu, wewe umeenda hii ni place gani? Hii place Kenya iko empty kabisa, ni kina Lavi, Kileleshwa, hizi ma high rise refu.
Mahira is
Ya hizo zinanidi watu waondoane, watu wakiacha kuondoana zita plunge.
yeah, yeah, yeah.
Lakini apart from that, since tulibonga juu ya crypto, crypto of course ina represent the future, na another future ile iko ni the metaverse.
Mm.
Nakumbuka wewe ndio ulituma ile clip ya metaverse.
The metaverse. Metaverse ina mtu wangu. Inanibamba mbaya. Watu wanafanya vitu za ajabu huku nje na metaverse.
Yeah, kosa inabidi kuingia ni kutumia VR.
Mm. Yeah. VR, yeah. So I don't know if they were preparing us for the metaverse ku make sure tunakaa kwa nyumba hatutokangi, ndio by the time wanazi introduce tuko right at home yani, 'cause hiyo metaverse inafanya wasee wanafanya vitu za ajabu. Kuna wale watu wanaenda kuwatch game, wamekaa kwa front seat, ma courtyard seat, but sasa kuna wale
Kwanza hata kabla ubongejua wengine, hii ya games ilikuwa I think ni 2018 Champions League final. Time ilikuwa bado Fox Sports. Ilikuwa ukiwa na hiyo nini VR unaweza watch game.
VR, yeah.
Sikuwa na VR jo.
Oh, yeah.
Kwa sababu unajua na tunakuwa na niggas in the US wala wametu hook up na sijui Fox nini, but sikuwa na VR.
Is the US,
Inge ni bamba.
na VR ingekubamba.
Hiyo ilikuwa ile game I think Kasco wrong ni Liverpool versus nini? Liverpool versus watu wanaitwa nini? Real. Ile nani alichapaga ile,
Oh, hiyo ile Bell alishine.
nakumbuka vile Bale alishine. Hiyo game ilikuwa in VR.
Oh, nice.
Try to imagine kuwatch your shit in VR.
Wow.
Lakini sasa tuendelee tu. Raya zinaduni.
So saizi kuna zile clips tumekuwa tukiona za wasee wakipatia mambuyu zao gifts za VR na wamewekea game za boxing, unacheki wasee hapo wanachapa masufuria huko, wengine wanagonga TV na vichwa. But sasa unajua hiyo VR ukiivaa na uingie kwa porn site, unaweza choose vitu unataka kufanya. Unaweza choose demu akuje ama wewe umuendee. Sasa kuna wase wamechoose watu wakuje, but sasa kuna wengine wamechoose people that play for the other team. So unapata msee anajaribu kuobserve akiona huyu msee vile anajienjoy, ka teenager hapo kanajienjoy. But kidogo kanaona hizo action haziendani na
Si ndio je? Je, msee yote enda search hiyo nini, sijui jina ilikuwa nini, but nafikiria maybe zako unaweza share tena kwa Iko Nini stories.
ndaisha, yeah.
So basically ni ka teenage boy.
Ni ka teenage boy.
So ni ka teenage boy kako pale kana watch, si ndio?
Sa kuna msee anamwatch akiwatch.
Anamwatch akiwatch. Then aka teenage boy imefika pahali kana kaandika, kana move mkono design kama kana ile design ya kujack off, lakini si ati kana yeye mwenyewe ana jack off msee mwingine.
Si yeye ndio anajakisha
So place ina get worse ni sika teenage boy kamevaa VR jo, kanaenda kwa kiti, kana inama, alafu kanaanza kuvua short na iko like kako like je kuna hiyo je.
akaoni.
Alafu ile pia ilishtua pia ni kale kamadha kamzee kamevaa VR.
Kuna kamadha kamzee pia kalikuwa hapo kamevaa VR. Kalikuwa kana sak. Ushaona ile uko kwa beach.
Alafu ilikuwa ni mtoi wake alikuwa hapo, alikuwa amevalisha, alafu nika alienda huko kivyake. Mtoi wake jo aliona jo madha ameanza kudupia hiyo, nikaa nataka kuiweka kwa mdomo, iko like zizo. So
Madha ako kwa beach anaona nini ki well kinakamkumdishi ana sak sak.
Lakini hiyo inakuonyesha unaweza vaa VR kuwatch porn.
Z. I mean, I can, but kuna a lot of things have to be
Sick itakuwa ni kama wewe ukivaa ni ile POV, ni kama wewe na huyo dem.
yeah, mi na huyo dem.
Lakini usijua kuna ile unaweza vaa ile sasa ni kama uko kwa room watu wakiondoana. Hiyo unaweza vaa.
Hiyo na nazi. Hiyo na cause hata kukua zile stories za kurun train hazijawahi ni enthuse.
Yeah. Si ndio jo? Yeah. Alafu vile VR inaendelea jo, usishtuke sana akina nani wanaitwa nini, akina Zuckerberg wakituletea ile design, hata unaweza nusa hiyo room jo.
So unaweza nusa room alafu ile 3D sasa hata kama sounds na feel, unaweza sikia msema kama kugusa rasa mara.
Yeah. Yeah.
Naweza tupa hizo vitu.
Si ndio jo? Yeah, so that's that next level shit.
So
Yeah.
sahii kunaenda kuharibika. Shida uzuri tu ni vile hizo vitu si ati ni very affordable, so it's only the ultra rich or maybe cause maybe price ya hiyo combined with maybe a PS5 itakuset back about 200 G's or something. I don't think most of us are going to see that.
Si ndio jo? Yeah.
Si utaona unga kwanza. But wale wase watai afford.
Alafu what happened to just jacking off ile using your imagination?
Just yeah.
Just use your imagination. Si lazima kila kitu ikae real. Alafu ukiget older, kama sisi wale lazima unidio like inaitangwa nini, like visual stimulation.
Yeah.
Unawatch tu porn ya kawaida. Lakini story ati nianze kuvaa sijui VR azikaya.
Yeah.
Kuna doido mob, hata hii doido ya nini ulicheki ingine ile hata si VR, hii ninja iko kwa Zoom meeting, like zile blanda za Zoom meeting. Ule mse ali wasa ku Zoom meeting, ira yeye imeenda pahali kachukua lotion, uliona?
Hizo
Ikajaza lotion kwa mdomo.
siku zile alikuwa nafikiri meeting imeisha, but kuna kadem alikuwa anaona hapo mazee ni kama amekuwa akikulia moto before
Si ndio? Raia inachukua.
memory ipotee, juu si huwaga na memory bank, so kama umeweka watu wengi kuna wale wanaweza potea.
Yes.
So ametoka kwa Zoom na maybe kale amekuwa akiangalia for like a year. Sa hey, before memory ipotee wacha achukue, kumbe meeting haijaisha.
Raia inachukua lotion. Alafu unajua kitu ni mama ni ile imechukua, ilienda kutafuta lotion, ikakuja nayo, alafu ikavua ikivua kutoka, Kutoka kwa miti, alafu iko
Kuna kadem kana wika hapo, someone want Tom. Someone, oh my God.
Lakini jo, virtual reality, yani hiyo hii tuna live in the age of the internet jo.
But yeah.
Saizi kuwa rada, hata usitrust phone yako. Ni vile si wamiaga watu jo. Hizi phone zetu za nini?
So,
Za kwanza za vile China wana run the world. Tunajidanganya uko private.
hakuna.
Private kitu gani jo? Katu bado tunalipia bridge. Yaani unafikiria uko private? Watu wako na za ovyo sana. So hiyo ni the metaverse.
Metaverse.
Na tuna look forward to kuona like what iko nayo to offer. Alafu sasa saizi wacha to travel to the tushabonga juu ya Japan, na vile Japan watu ondoani, population enda kuanguka. But sasa wacha tuende to the land of capitalism. Unajua the land of the America, that is. So America, in Philadelphia Kuna raya fulani inaitwa Jacob McFarland.
Mm. Huyu ni mlami. Mm.
So Jacob McFarland ni raya iko like 29 years old.
Mm.
So iliamua kuapply for a job, alafu ika apply for a job kwa a sex toy shop, sindio?
Mm. Mm.
Ikapeleka application vizuri physically, kila mtu akaiona.
Eh. Eh.
Nikaikaambua jo ni aje buda jo, hakuna vacancy.
Mm.
So si kila mtu anajua Jacob McFarland anatafuta job hapa, ukiwa na vacancy tutamshtua.
Mm. Mm.
Hii ninja after a few days ikago to the exact same store ile iliapply, alafu ikabaki imeiba sex toy mbili. Moja inaitwa the Autoblow AI. Autoblow AI inago for $250.
Mm.
Alafu ingine ni the 90, ingine ni flashlight. Flashlight naelewaga ni kale ka pocket pussy basically.
Uh-uh. Ah, okay.
So hii Autoblow AI apparently imetengenezwa mpaka ni Tesla compatible.
Mm.
So ukiweka Tesla yako on auto drive, unza set yako ka nini, alafu kana kublow uko tu hapo tu unaenjoy tu kwa highway mkienda.
Mm.
Sasa kitu inabamba ni hii raya ilienda kurob store, ilikuwa imeapply job.
Eh. Job.
So vile iliiba hizi vitu mbili katoka mbio, haikuenda sijui na hati nini.
Mm.
Alafu msee mmoja akaihepesha, wakafika mpaka kwa parking lot, iko hey, Jacob jo, rudisha hizo vitu jo. Akasema mimi nitakudunga kisu jo.
Eh.
Aso msee akaona asu sitadunga kisu, wacha tu niende.
Acha niite. Mm.
But sasa si anajua hii raya.
Mm.
So wakabaki wamereport kwa makarao. So makarao aka look for this dude armed and dangerous. Because sinajua armed
And
raya yenyewe ikitafutwa inapatikana kwa a hotel across the street from ile place imerob. Alafu imepatikana ka imevua trao. Ni ka ilikuwa inaput ile AI autoblow, ili put to test immediately jo.
Ah. Okay. Okay.
Jo.
Two things. Huu msee hakuwa anataka job from the beginning. Alikuwa tu anataka kwenda kwa hiyo store akiwa akiondoa hizo vitu.
Hapo akiondoa hizo vitu, si ndio jo?
But since hiyo option ilikataa, the other option was to steal them. Oh my God.
Lakini sasa inamaanisha ukisikia kitu kama hiyo unaweza enda, tuseme ungekuwa that age where unaweza buy vitu kama hizo like a pocket pussy.
Mm. Mm.
After kusikia story kama unaweza buy, because hizi ma staff members do ya hizo vitu nini?
Of course.
Niko sure zina violating hizo vitu.
Of course.
Unaweza enda hapo jo, umepata ka venereal, umepata venereal na ka sex toy.
Huwezi explain.
Hawezi explain.
Unaenda hosi doctor, unakumbuka kitambo vile hosi madoko alikuwa akataka kukutreat mpaka ukalete yule mtu ule part, ndio mtreat wenyewe watu wawili.
Yeah, ameku. Yeah.
So sasa hiyo unaenda hapo unaleta sex toy. Utaulizwa hii ilipata wapi?
Ilipata wapi? Kwani raya fulani na wako kwa sex toy shop ndio. So I think hizo zinafaa kuwa na ile like inakuanga ni warranty is void if the seal is broken.
Hey.
Kunafaa kuwa na hizo jo. Because raya za nini? Alafu hiyo sex toy inafaa kuwa na cameras kila pahali.
Kila mahali, eh.
Alafu na make sure
Although pia hiyo inaweza kuwa a whole other business, yani a stream of income. Ushacheki zile story za sijui backroom couch, sijui vitu kaa hizo. So hizo cameras zinaweza kuwa zikichukua footage, wana kitu watu wanafanya, wazipeleke kwa porn industry. That's money. That's even more than selling this bullshit.
Yenyewe hauwezi.
Yeah.
Alafu pia juu ya customer privacy hauwezi kuwa na cameras.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu hakuna raya iko proud kuwa na sex shop, unajua. Like, alafu raya ni baba tunaenda na buy an inflatable doll.
Oh shit.
Alafu unajua lazima unajua ukibuy electronic na kuanga like itestiwe.
Lazima itestiwe.
So ka inflatable lazima kapampiwe hicho.
Yeah, kako.
Alafu ile time kanaenda kutolewa pumzi ndio raya na kujua inaingia.
Yeah.
Azi kabla kakue packed.
Alafu majuu hawezi buy kitu bila kupewa receipt.
Yeah.
So lazima utumie credit card, lazima ulipe tax.
Yenye ulipe tax.
Yani jina yako itakuga azi. Acha tu.
Jo.
Nini Sabina Joy bado inakuwaga open, I think. Ama ilifungwa?
Yeah, I think bado iko open.
Bado iko. It's easier. $200.
Yeah, lakini US inakuwaga na stori za ajabu. Kuna hii story ingine pia ulisikia ile mademu wawili walimeet raya fulani Las Vegas wakaishia nayo kwa room.
Mm-mm.
Alafu after kuishia nayo kwa room, raya ikaenda kuoga.
Mm.
So vile ilienda kuoga ikaacha Rolex, Alafu after kuacha Rolex kaacha na $6,500.
Oh. Mm.
So si hao mademu wawili akaamua kuiba.
Mm.
Alafu ukiiba, msee ameenda kuoga, ukiiba first reaction yako nini? Utaiba ubaki hapo ama utaiba utoke?
Utatoka?
Madem ati wanaiba, alafu akachukua Rolex moja kaseti kwa nyese, mwingine akachukua 100, 6500 akaseti huko.
Eh. Mm.
Unacheki?
Okay, before we go any further, huu msee alienda kuoga after ama before kuondoa?
Kuondoa. Sasa sijui kama alikuwa ameondoa.
Juu kaa hajawaondoa na umeficha evidence mahali msee aenda kuingia.
Anataka. Hai make sense. Alafu mko only three people in the room.
Yenyewe eh.
Ira imetoa Rolex vizuri na ikatoa, alafu ikaenda kuoga, hakuna mtu ameingia, alafu mnasema kitu imepotea.
Mm. Mm.
So of course ikaita makarao. So vile makarao alikam, dem makarao, madem akakam akacheka madem, akapata dem moja alikuwa amestick Rolex kwa
God damn. Na hapo sasa si
nacheki jo. So kuna hiyo, alafu ingine amestick pesa.
mm.
Alafu ikanikumbusha story ingine ile nishaisikiaga, ile kuna dem alienda kuona gynecologist, some dark shit, ama Masai the States.
Mm.
Alafu kigaina sijui kwa kimefanya nini, by accident kikaacha ring kwa ndani ya dem.
Mm. Mm.
So ring, that's a foreign object.
Mm.
Mwili inafaa kudo nini to foreign objects?
Ina react, sina fight, eh.
Yeah. So wacha dem aanze kuwa na like a foul odor huko, alafu dem amemarika.
Mm.
So the first suspect akikaa kumeenda vibaya na blame nani? Si hazi.
As yeah.
Hazi uko like, mi niko sawa, mi sina ugonjwa yoyote, wewe umetoa ugonjwa wapi? Dem ana insist ni wewe.
Mm.
Saa ile system inaendelea kufight ile chuma.
Mm. Mm.
Dem ilifika level ati sasa nyese ina rot mpaka pieces zinaanza kuanguka.
Ah.
Alafu unajua madokta wanampatia tu antibiotics nini nini, mpaka kuna time sasa ile time aliskaniwa ndio ring ikapatikana.
Ah. Mm.
Alafu ring ikakuwa traced to the gynecologist fulani, alafu alikuwa on tour like a different country.
Mm. Mm.
So that like imagine yes, ati nyese iko inanuka design nacheki, yeah.
Yeah. Oh.
So nacheki like wow.
God damn.
Aya, alafu sasa unasikia mwingine amejaza ameingiza Rolex pale. So hiyo Rolex pia inaweza come na ma infections na manini.
Kibao.
Yani kuna vitu zile mademu hafai kufanya tu. Wewe ukiiba pesa toka mbio, toka kwa hiyo room ishia.
Uishie, weka kwa kibeti na uende.
Yeah, enda jipee shughuli jo. Hii story sijui unafanya nini hapo, eh. So ni kitu ili happen States yani. Unajua ile like trying to destroy the vajayjay. So ikaend up on some bullshit. So wacha tutoke kwa story adult kidogo, wacha tukam kwa something softer.
Pun intended.
Yenyewe. So story ni politics.
Eh.
So kwa politics, ile siku tunafanya hii podcast, the same day ile nani alikuwa arrested, eh? Jimmy Wanjigi.
Wanjigi, eh.
So alikuwa arrested on nani forgery claims, eh?
Mm.
Alafu usishtuke ukiona akianza kujitetea, this is I'm being targeted politically, they know I win. No nigga, you won't win.
You went to it. But yeah, hiyo story ya kukuwa targeted somehow it's a bit,
Yeah. Mi nafikiria tu ni personal vendetta, not politically.
yeah, kuna some personal shit happening, but now from top political guys, because ni same shit that happened the other year.
Yeah. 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 Ile time ya guns.
Yeah, time ya guns.
2017.
2017, yeah.
Yeah.
So inakaa tu yani anakaa chini, wanaona akianza kumake noise kiasi, mse ako na do, what do you do?
Yeah. Yeah, wacha tumnyamazishe.
Let's silence him.
So kuna yake, lakini still ukitaka kuona vile politicians waga wamejioverate ni Musalia Mudavadi.
Oh.
Musalia Mudavadi amesema like on the 23rd of January this year, which I think ni Sunday.
Mm. Mm. A few days from, yeah.
I think ni Sunday, anaenda kushake the country.
Mm.
So Musalia je, siko ubaya lakini kama anaenda kushake the country, pia sisi tunaenda kushake the country. Because politically buda tu hizo miaka zote hujaishake kitu yoyote. Yeah. Na mpaka naanza kushindwa ama umse ni best na Robert Burale. Unajua vile motivational speakers wanaweza kuchocha mpaka ufikiri you're more important than you are. You know, like, if you believe in yourself, you can do this.
Yeah.
Don't let anyone tell you you can't. No, you can't, nigga.
Mm.
So amesema anaenda kushake the country. So nafikiri anza kuwa anataka kuannounce nini?
Tungo si presidency.
Yeah.
Yeah.
Sasa tushekani. Tayari tunajua anataka kuwa president. Na tunajua haezi shinda. Yeah, 'cause tunajua tukijanganya it's a two horse race. Ni Ruto Raila.
Ni na Raila, yeah.
Yeah. Unless moja wao atoke replace na mtu mwingine, ni hao wawili.
Ni hao wawili. Yeah, the rest just you guys just relax.
Yeah.
Naona hata Kalonzo akitry vitu zake huko.
The only thing unaweza shake ni your ass.
Relax.
You can't shake a country. You can shake your ass or you can shake your head. Lakini shaking a country na hakuna haja tukuchoche hapa sijui nini nini nini.
Unless kuna kitu anaenda kufanya ile like out of this world, like a serious coalition, yani ina include yeye, Ruto, nani, what ile
Yes. Lakini yeah. Si unaona. So you're shaking a country endorsing another name. Like, he's the one. That's what we expect you to do, man. Acha kutushtua je.
I will be surprised. Wacha tungoje tuone.
Yeah.
You can prove us wrong. Maybe you're going to shake the country.
Nah. Alafu by coincidence hiyo siku kuwe na a real earthquake. Anaweza jichocha.
Going to shake the country.
Because that's literally, that's the only shaking anaweza happen.
I'm sure, yeah. Mi niko sure there's something he's going to do and he'll prove us wrong.
And it'll shake the country.
Anaweza kuwa na kadem fulani hapo kanaitwa country. When naye stage amshike.
I'm shaking kidogo. Kama si hivyo, ile disappointment atatuletea fanya si wote tushake kichwa mpaka, I'm shake the country. Because so Mudavadi amesema anaenda kushake the country. So wacha tungoje vile itaenda. Alafu still kuna story ilikuwa like a few weeks ago tulikuwa na Mbogi, si ndio? So in the process nakumbuka nikibonga nao juu ya viatu, nikasema vile of course tukabonga juu ya story za internet. 'Cause nakumbuka wakisema washanunua viatu za up to 18 Gs, si ndio? Na hizi viatu zimenunuliwa Gikomba. Alafu nilikuwa nawaambia hao ni wase wanapenda lugs sana. So nilikuwa nawaambia hizi ni vitu nzapata online. Unajua mpaka nilienda Amazon nika check check lugs. Kuna lugs like $110, unacheki. But saizi ziko on offer. Kuna lugs kibao za how much? Pata lugs za $36, $40, na hizi za brand new.
Yeah.
Gikomba usisahau ni second hand. So nacheki, so nilikuwa naambia vile kuna hiyo. But sasa in the process kwa ma comments unajua lazima tucheck kule wase kadhaa wanasema. So kuna vile nilisema that ukishafika a certain level of wealth, even if you wear something fake, no one will know. Ushacheki huyu mse wa US anajiita Ocho Cinco.
Mi humsikia story, yeah.
Kuna raya ya US inaitwa Ocho Cinco. Waga, I think alikuwa anacheza American football. Yosema yovaga fake Rolexes, fake what? Because he's a millionaire. So no one expects kitu amevaa ikuwe fake.
Yeah.
Unacheki. Alafu kuna like such an experiment ilifanyika US majuzi. Kuna hii store inaitwa Payless. So Payless walikuwa na open branch, lakini wakaamua ku open branch in one of those affluent neighborhoods. I think ni Manhattan, masai za New York. So in the process waka invite bougie women. So hao bougie women, hizi ni viatu za Payless, viatu za between $30 to $50 hapo. Hao bougie, si unajua hawajaambiwa ni Payless. So wakakama wakijua hii ni place expensive.
Yeah.
So nauliza, hii kiatu mzanunua pesa ngapi?
Yeah, junior affluent nini.
Ah, hii $1,500, sijui nini nini nini. Alafu wanauziwa, wananunua, kila mtu ampatiwa receipt, kila mtu ampatiwa receipt. After kila mtu ashabuy, because vitu zilikuwa sold out at ridiculous prices, wakaambiwa ni aje, mko Payless, hizi vitu mmebuy, hii ulilipa 1500 ni ya $30, hii ulilipa sijui 2000 ni ya $50. Alafu sasa wakaanza kurefundiwa do yao, hawakuwa naamini.
Wa.
Alafu ilikuwa an experiment kushow people buy things because they're expensive, not because they are yeah.
There, yeah.
Kuna hiyo like sifa.
Kuna hiyo sifa, yeah. Wale wasio concentrate sana na vitu, story ya vitu kuwa origin ya watu kaa sisi. Wale ndio inaweza kuwa expe, but lazima niangalie, niichunguze, nione vile inakaa.
Yeah. Yeah. 'Cause hata electronics kumekuwaga na hiyo bullshit.
Hiyo kuna hiyo bullshit.
Like anaweza sema before the Chinese were infiltrate electronics kabisa, kina Sony, Samsung, LG wako wanatake advantage ya watu, ridiculous prices, 'cause wanajua hakuna kompe.
Hakuna compare.
Unacheki. So na and still hiyo bado iko, mpaka leo kuna raya zina believing mi siwezi nunua kitu ya China.
Hakuna kitu unanunua ile si ya China.
Yeah, hata hiyo Sony ni ya China still, but sasa since umeamua kujichocha hauwezi nunua, unaenda kuna spend so much na unaweza buy a Chinese product that ina nini.
Endo kana. Yeah. Yeah.
Kuzangalia hata phones kina Huawei, Xiaomi, acheki a Tecno.
Yeah. You see, ile kitu watu hawajui ni there was a period. Okay, the thing is, like, all these companies from Sony to Panasonic au wote, nini zao mingi za assembly zilikuwa manufacturing zilikuwa hizi country, Taiwan, China, juu it's cheaper.
Yeah. Check. Yeah. Yes.
But with time si hawa wasee walikuwa wanalearn vile hizi vitu work, wakaanza kumake zao.
Yeah.
But kitambo walikuwa wanazimake na since they just know the technology, walikuwa wanazimake with like some really cheap material, wana copy tu.
Walikuwa na copy tu.
And then government ya China ikachoka na hiyo story ya kubrandiwa the fake nini, so waka raise standards.
Ni kama
So sahizi bado unaweza pata
Waka invest in education first.
wakafight hiyo kitu. It took them like 10 years kuifight.
Yes.
Sahizi wako at par with like all the rest of the nini, 'cause wezi sema sasa kitu ni ya China iti ni fake.
Yeah. 'Cause kuna vitu zile China iko ahead, kama ikikam to 5G, si China iko ahead.
Yeah. Iko ahead.
I think hata saizi China wana test 6G, si ndio? Sisi Kenya hata tujafika 5G.
Ai,
Saizi hata 5G haija penetrate place yoyote.
hata ile 4G si waga nayo, siko ubaya, but hatutaki kuchomea watu, but
4G ni unacheki. So China tayari wako 6G, sisi tuko hapa 5G pale raya zina argue inaleta corona. So acha ile time kutakuwa na 5G kila pahali. So kuna zile, kuna nini, kuna raya waga best yangu Facebook ina believe 5G inaleta corona. Na inasema haiwezi nunua phone ya 5G. Yeah, ana stick na 4G kwenda chini.
Gonna
Raya jezi ni baba hapa chini. So kuna hiyo level, like as in China saizi hai mess around.
yeah, I mess around.
Nacheki, yeah. Angalia hata barabara zenyu jo.
Yeah, so
Yaani tunasema nini jo? Umeenda Mombasa Road lately jo. Ma Chinese jo hawa mess around jo.
Yeah.
Na vile tu walikama waka invest in like science and technologies. Kuna hiyo Shenzhen.
Yeah.
Like ukienda kwa Shenzhen uangalie Shenzhen in 1985, alafu Shenzhen right now. From like a small rural village to what it is right now. That's why si ushinda tukiambia gasi kwa iko nini, develop ocha, develop ocha, because that's what we need.
Yeah. Yeah.
Tukidevelop ocha, like the whole country ina end up ikidevelop.
Mnaacha kutegemea Nairobi. Population inakuwa pia distributed vipoa. As in everything becomes better when niniko decentralized.
Yeah. But hiyo ni kitu kwa natry kusema. So first, so nilikuwa nasema mtu rich hata kama amevaa vitu fake itakuwa hard sana kuestablish ni kitu fake. Inaweza kuwa ni fake.
Mi si hata kuestablish, mi hata naweza kam akwambie hii kitu nimevaa ni fake, but ameshuka kutoka kwa Bentley.
Yeah.
The fuck are you telling him?
Hakuna kitu unaweza mwambia. Wewe ndio unafaa kuapologize na hiyo yako origi.
Unafaa na hiyo kitu yako origi unafaa ku apologize.
Yeah. Kuonyesha yeye ni mjinga. Wewe buy yako origi tuseme buy 20K.
Yeah.
Yeye yake fake amebuy 5K. Kwa banki kuna millions of dollars, wewe uko hapo unaenda kukosana na waga tuna
5K na ameshuka kwa unashindana na yeye juu ya viatu. Ah, we hebu toka hapo, usituchafulie magazeti.
si ndio je? Waga tunachoma sana jo. So kuna hiyo. Alafu another thing ile nafikiria saizi, ile kitu nilikuwa nasema, especially wasi wa Eastlando, tuna hold on to Gikomba because of nostalgia. Tuna hold on to Toi Market kama unatoka Masai za Kibich because of nostalgia. Hizi vitu na buy second hand at sijui 1500, unazazibuy zikiwa brand new online. Unazazibuy from Jumia, hata si lazima uende far. Of course ninja zitasema like, oh, the youth are going to lose their jobs in Gikomba. No, times have to change.
They keep burning your shit every year.
Yeah.
You lose money every year. Figure something else out, man. Ah, se uchoma hiyo Gikomba daily.
Cool.
Yani, see, last year, I think mara mbili.
Yeah. Macheki. So watu wanafaa kufikiria.
Yeah.
Alafu mseiko Gikosh, kama wewe ni mse ufunguaga hizo zinaitanga kamera na uko na stock kali, hii stock yako kali try alafu iuze iuze iuze, alafu sasa anza kuimport vitu brand new from majuu.
Eka online. Work. Yeah.
Uache history ya kununua vitu.
Kustick to, yeah. Because it's ni nostalgia.
Hii ni nostalgia hii Gikomba.
We are in a different era where like diseases, nini, nini, no one wants to wear second hand.
Yeah, especially kwanza pata vitu mpya at the exact same kaki trousers.
Yeah. Yeah.
Kaki ukienda nini Ya Gikosh. Kakis utazipata na huko ma 15 kwenda juu. The same thing enda tu nini Jumia. Lakini sasa utapata ya Jumia maybe imetengenezwa Kenya na umekuambia vitu za Kenya si quality. So all of a sudden umekubali kuvaa kitu
Hizo vitu tengezwa hapa, zinapelekwa huko, zinachapwa stika nini, ndafu zinarudi hivi.
alafu zinarudi. Cheki, so tuache hiyo nini. So mi saizi naweza sema hizi second hand markets are mostly zina operate because of nostalgia, especially anything, because vitu za madem ina make sense, because vitu za madem unapata kwa second hand market, unapata sweta ya 100 bob, unacheki, unapata trao na buy 200. Vitu za machali utapata trao ya 200, hakuna haga. So the only thing imekupeleka pale ni nostalgia.
Yeah.
So tuache hiyo. Hiyo ndio kitu tunatry kusema. Alafu tukiendelea na story, so wacha tukam to hii segment. Hii segment iko sponsored na msee anaitwa Joseph Kariuki.
Shout outs to Joseph Kariuki.
Alafu tunasema huyu ni Kariuki na amekuwa karaoke before karaoke. Unajua karaoke waga inasema karaoke, yeah.
Oh. Oh, karaoke. Yeah.
So Joseph Kariuki, karaoke before karaoke. Wacha tu pronounce Kikenya. So alitutumia hii story moja funny sana. So kuna dem fulani maside za Connecticut ule alibaki amejoin an adult website. Adult website inaitwa Unfiltered. So inakaa dem mwenyewe alikuwa amejoin tu ile anatry kumeet other adults alafu maybe have sex or something. But in the process, majuu kuna kuwaga na a lot of perverts. So ma pervert zikaanza kumuofa $1,000 ashute, alafu ashute kwa jar, alafu afunike hiyo jar, alafu atume, alafu ka pervert kanalipa $1,000. That's like 100,000 shillings ushute. So una shuta alafu unafunika unaweka kwa jar.
Unaweka kwa jar.
So vile kadem kaliambiwa hivi kakafikiri ni mchezo. Kakashuta kwa jar ya kwanza, kaka ship out $1,000 kaingia. So ilifika level kadem kalikuwa kana shuta at least 37 times a week. Alikuwa anatengeneza, si, alikuwa anatengeneza, alikuwa anashuta at least 57 times a week. Alikuwa anatengeneza up to $57,000 in a week.
In a week.
So inamaanisha anashuta mara 8 kwa siku. Like prr, alafu prr, yenyewe raya jo. Wazungu jo. Alafu je, wazungu samati ziko advanced. Ziko civilized. Ona nunua mshuto, jaribu kuuza mshuto Afrika. So nacheki. So udem alikuwa anauza mshuto. Like look at such a beautiful business. Lakini sasa apparently hufai kushuta anything should be done in moderation. So kuna siku udem ameshuta mpaka akachapwa na ka minor heart attack, akaenda hosi. Try kuimagine hiyo jo. Dem alishuta jo akapata ka heart attack akaenda hosi. Alafu unajua vile nimesikia hii story ya udem, nikafikiria udem ni mselfish sana. Because I think Zack ndio ile time tulibonga juu ya Ruto kulipa Makuro, ulisema Makuro anafaa kugraduate kwa mapimp. Udem start a chain. Si ndio? Start a chain ya mshuto jo. Alafu usinunue mshuto America cause ni expensive. Consult the Africans. Hey, tumekula shida huku nje. Tutashuta.
Watu wanaweza kutengenezea endless supply.
Si ndio jo?
Hiyo mzee huyu dema alikuwa na have kushuta mara sijui ngapi ndio atume. Hapo unapatia mshuto moja inajaza kale ka gas tank ya kupika. So every time unataka unafungua tu kiasi.
Si ndio? Lakini zi unaweza pata ile raia na teta.
Unafungua
Unajua kuna raia inangoja kule iko like, the same, kuna the same flavor.
ime expire.
No. Haiko zi. Ni the same flavor jo. So ile kitu ina happen ni anafaa kuanzisha chain, alafu anakutumia chakula unafaa kukula. So ni lasagna, sijui nini hizo chakula zao. Kwa sababu pia chapodondo inanuka strange.
Alafu keke.
Hiyo combination ya chapodondo ikifika US inaweza kuwa like, hey, haiendani na vitu vile inafaa kuendana. So according to me anafaa kudo hivyo jo. So that's number one. Anzisha chain, employ African.
Alafu sasa ukitu employ, kuna tuanze kucharge differently. The more potent the smell, the more ina nini.
Mm.
Alafu sasa hapo ndio lazima nikuulize, ushaishuta ukiwa kwa bafu ukioga?
Mm.
Unajua vile inakuwaga potent. So hiyo the bafu special hiyo if haikuuzwa $1,000 inafaa kitu 1500. Na kale kabuda kako hiyo side kanaambiwa like hii unaweza kufa. Usivute mingi sana, unaweza kufa. So kuna hiyo. Apart from hiyo, another thing ni ushaisikia ati wasee wakidedi, after some time au shooter.
Mm. Mm.
So tunatry kumake dough, like there's $1,000 to be made for every mshuto.
Mm.
Na ndio pata udem alishuta mpaka akaenda hosi, inamaanisha demand ilikuwa too high.
Mm.
So si tuna contractura na Work City Mortuary. Hata unaweza iambia, bwana, enda umwage maji kwa matako ya maiti. Alafu ngoje ile gasi kitoka ukuwe na maiti na shuta. We ship that to America jo. KRA itatusupport either way. KRA needs money jo. 30% goes to KRA. Alafu unajua ukitaka kuipush to the next level, huyu msee anaitwa Joseph Kariuki ndiye amesponsor hii segment.
Mm. Mm.
So una make sure Joseph Kariuki ndio msee wa quality control. So watu wa kinyama lazima anuse decide is this worth exporting. Jo, lakini jo, lakini ni simple jo. Lakini watu wanatengeneza pesa 57 ni thousand dollars per week juu ya kushuta.
Mm. Per week kujua kushoot.
Pia mimi naweza pata heart attack, naweza shuta hey. Alafu unaweza make sure tu ni chakula za kushuta. Juu kama mimi madondo waga guaranteed.
Mm.
Guaranteed nitashuta jo.
Hii kuna kuwaga na hiyo. Of course anything dairy. Ukawa we ni mtu wa maziwa, macheese na vitu kaa hizo.
So yeah. So hiyo ilikuwa segment ilikuwa sponsored na Joseph Kariuki, who was karaoke before karaoke.
Eish. Karaoke.
So yeah, ilikuwa ni mambo na kushuta. Alafu tukimalizia, acha tumalizie na raya fulani inaitwa Milo Johnson.
Mm.
Milo Johnson inatoka maside za Florida. So one thing ni kama umefikisha over 40 years old, inasemekanaga unafaa kuenda for prostate exam, si ndio?
Mm.
Na tushaibonga juu ya hapa kwa iko nini, tushaibonga juu ya like our fears. Na kumbuka mimi nikiambia wase like one of my greatest fears come to go for a prostate exam is I live in a homophobic country, unajua, and I've also been raised na homophobia.
Mm. Mm. Mm.
Kuna kuwaga na ile homophobia iko like, unajua si wote tuko nayo a certain level.
Tuko kiasi.
We might claim we don't have it, but iko a certain level.
No, iko.
Yes.
Wale se tunasema hatuna ni kwa vile tunaogopa kukua cancel na vitu kaa hizo, yeah, but it's there.
Yes. Cancelled. It exists.
It exists.
So apparent, so mimi nilikuwa naambiaga watu vile naogopanga kwenda prostate, cause utapata most people who will test themselves for prostate ni mabuda.
Don't. Mm. Mm.
So nzenda pale raya anze kukufinya finya balls, alafu inakuchapa finger kwa rasa, alafu by accident unyonji. Alafu sasa mwanze kuvurutana na daktari, uko na nia gani na mimi wewe? Unajua ni Kenya Constitution chapter nini nasema, unajua like zi jo buda jo.
Yeah.
Ni involuntary cause saa kuna raya inaitwa Milo Johnson ilienda kuchekiwa prostate, alafu sasa isha go through the whole procedure, finger kwa rasa, isha massage balls, alafu ikabust nut.
Mm. Mm. Mm.
Kumbe so apparently during prostate examination, ejaculation is a normal thing. It happens to like a lot of people, so ina happenigi, but hii ninja iko inajua.
Mm. Mm.
So hii ikablame doctor, ikachapa doctor risasi mbili. Like chak chak, unafanya nikuwe shoga hey. Ilimchapa jo risasi mbili jo. So raia iko wanted na iko on the run, maside za Florida.
Oh.
So yeah, but doctor mwenyewe alisurvive, but shit yenyewe ni apparently ni normal.
Eish.
So kama unatusikiza ukienda prostate, tafadhali usidunge daktari kisu. Inaweza happen tu, because unajua DQ fanya kile utakifanya.
Yeah.
Ukienda pale like usiniaibishe. Sasa ile itakuwa utajua who runs
Siniaibishe. Tajua. Alafu ile time hutaki sasa kuaibishwa vizuri.
Kadem kakiko hapo unaambia
Kako hapo mazee kana what's wrong? Si kama hujawahi ulizwa what's wrong, haujawahi struggle kwa hii dunia.
si ndio? Si ndio? So naambia jo amka jo iko zi. Inakwambia zile
Alafu unajua the more unafikiria juu yake, the more you make una dose.
the more ina dose jo. Hapo unaweza sikia kikublame ile time uko unacheza na mkono uko unafikiria nini, mimi nimetosheka mimi. Acha nilale. So it is happen jo. So yeah, so ukienda prostate wejua that's an erection can happen ama unaweza baki umeejaculate.
Oh shit.
Tafadhali usiue daktari.
Daktari anaweza kuuliza ile design ya Brother Muzon wa The Wire. Your homophobia is visceral. Na kizungu ingine imechanganya na Kiafrika na Kibrito. Huyo mzee alikuwa anaongea vifani.
Brother Muzon, cheka uje watch The Wire jo. Baki uende ukacheki The Wire jo.
'Cause,
So hiyo imekuwa episode 66, tukimalizia.
66.
Alafu tukikukumbusha vitu kadhaa, of course unaweza sponsor show, usisahau, unaweza baki umetu sponsor, so unatu hit up kwa inbox.
Kwa inbox tunakwambia the details.
Kasi hivyo unaenda kwa till number na ubaki umesponsor show, unaweza baki umesponsor segment. Alafu kama kawaida tutabaki tumekushout out, tunajua tutakupatia like your own tagline, na pia tunaweza kutafutia job vile tumetafutia best yetu jo.
Corporates pia, although package yenu ni tofauti, nyie pia mnaweza rusha kakitu tuonge juu yenu.
Si ndio? Alafu of course tukimalizia Illuminati bana.
Tuko hapa, we can advertise you.
Illuminati tuko hapa. Usiwaambie tukule maiti, lakini mimi sitaki kula maiti, lakini niambie tukule samaki na tujiite Illuminati.
By the way, ile kitu, the funny thing ni all these niggas wanaongeaga juu ya Illuminati, nikawa wana throw shade.
Yeah.
Us, we are ready to do it without throwing shade. Sisi we're giving you props.
Yes.
Tuko hapa.
Alafu yeah, juu kama hiyo ya nani, huyu msee anaitwa nani? Hiyo ya Cannibal 100 million.
Yeah. And hey, I can advertise you.
100 million jo sioni jo. Illuminati jo. Alafu KRA pia watafurahia jo.
Watafurahia. Your name will never be spoken in a negative way ever again.
Ever. Hapa Kenya itakuwa Kenya the official Illuminati country. KRA atasupport Illuminati je.
Utapata ma billboard Mombasa Road mzima.
Yeah. Si ndio?
Yeah.
Ama another country ni Zimbabwe. Wanafikiri Zimbabwe kipeleka Illuminati Zimbabwe, kila mtu atajoin jo. Unaambia like, how much do you have? A trillion. And you're what? You're broke. Join Illuminati. You'll be rich. Msane over na choma bilioni yake. Trillion jana join Illuminati. The next day iko na 100,000. But alafu pia kikam to Kenyan creatives, before upatiana an Illuminati story, be creative.
Yeah. I'm sure there's a way these people will approach you that doesn't involve a chick luring you to a house, a hotel meeting.
Just nini, a hotel meeting, a hotel lunch meeting, and does not involve you eating dead people, does not involve you wrestling with a snake in the ocean.
Yeah. Yeah.
Hiyo ilikuwa ya bambu ama ilikuwa lake.
Yeah.
Bambu ali wrestle na snakes ji. Ilikuwa snakes ziko like ila tunge wrestle si ningeshaikula je. Sasa ucheza na nyoka, nyoka itakukula je. Yeah, so yeah, wase wako creative jo.
Wow.
Alafu usha notice ni ma musicians tu na wana approachiwa.
No, yeah. What about politicians?
Alafu they are offered these very lucrative deals, and there is no moment in time where we've thought, hey, this is a rich nigga. Wachiki ninja kana nani, ninja kama Apoko. Apoko ikikaa mibonge jo Illuminati tutasikiza. Unajua tutakuwa like, hey, unaishi Runda, una Range Rover, Illuminati.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini unaishi wapi? Unaishi Buruburu, umekosana na landlord.
But let's talk about Apoko for a minute. Nini inamsumbua?
Ajua?
History yake ya kurun around, him and that KRG, the Don guys. Okay, you have money.
Yes.
Then what? You want a cookie or something?
Nataka sifa. Nataka sifa. Alafu unajua sasa hii ndio kitu udhi. KRA wako busy wana freeze account za madem.
What?
Madem wanatumiwa 1 million. Kuna raya ziko huku busy zinasema ziko worth 4 billion. Enda through records za msee uone if you're worth 4 billion, have you been paying taxes za mtu wa worth 4 billion? Deal na huyo msee, achana na watu wengine wa kawaida.
Pata dem ameanika rasa yake mpaka kamlami kakatuma $1 million, alafu mnafriziwa $1 million yake.
Mnafrizio, sasa hiyo
Sa dem mwenyewe anabaki in poverty. Mwacheki nini, go after us, wana claim wako na do. Kuna watu tu wametulia pahali.
No, mi shida yangu hata si mambo na KRA. It's fine, we know. Shatuambia iko kwa gazeti, tunajua. What else do you want from us? Si utuambie kitu ingine mpya tafadhali.
Yeah, hata stukisi us.
No, that's not gonna happen. At least not from me.
Yeah, I think hiyo ndio ninja zinataka. Kuna like a lot of dick measuring ile ina happen, alafu ninja zinaanza kuleta na juu.
Yeah.
So but me still naonanga solution ya hizi vitu zote ni KRA. KRA ache kufuatilia Wakenya wa kawaida.
Acha kusumbuana na watu wa kawaida wanauza mboga huku na kuna wase
Wasa wanajichocha hapa sijui.
wanajichocha hapa nje.
'Cause mi nafaa kusema, unafaa kusema, "Oh, I'm worth this." Sawa, iko worth this. Sawa, tuonyeshe zile taxes umekuwa ukipay.
In fact hiyo ndio sasa hii flex inafaa kuonyesha kuko hata si I'm worth this. Ni this is how much I've paid KRA in taxes.
Ni KRA receipts, taxes. Hiyo ndio inafaa kwa kitu iko.
Simple.
So
Wachane na sisi wenye hatulipi tax, tax yetu inachukuliwanga. Usha notice there's a difference between paying tax and
by force. Ile inachukuliwanga kala shit. Tax imeenda
so anyway, wacha niache kupiga kelele juu kuna watu wataona ni kaa na hate.
So ni hiyo. So ni vile tumesema tunamalizia na watu wa Illuminati, tafadhali tafadhali, contacts zetu ziko hapa. Nini pia, tingisha till number.
Till number, ukianza Illuminati
Ukitingisha, unajua Illuminati ukitingisha tu till number, tukiona like $10,000 tutakuwa like that's the sign. Hata tu need kubonga. Yeah.
Ile
Asi ilikuwa ile.
utaona tuko tu hapa hii.
Jo, tunaanza hivi je.
Oh, ni hivi.
Iko like this, the show is sponsored by Zi, hatusemi, tuko tu hapo je.
Illuminati. Oh, hatusemi.
Iko nini?
Iko.